Katika utitiri wa shuhuda mbalimbali zinazoujaza ulimwengu wa leo, yupo shahidi mwaminifu mwenye ushuhuda wa kweli. Ni kweli amejishuhudia yeye mwenyewe, na kwa namna hiyo wakamkataa, wakamkabili kwa kumsonda vidole, ushuhuda wako ni wa uongo. Wanaokataa ushuhuda wanadai kuwa wao ni wacha Mungu, na la ajabu ni kwamba wanaokataa ushuhuda, wanaukataa walio wa hekalu na wanaukataa ushuhuda ndani ya hekalu. Narudia, wanayemkataa shahidi mwaminifu na wanaoukataa ushuhuda wa kweli, wao ni washiriki wa hekalu na wanakataa shahidi na kumkataa shahidi ndani ya hekalu la shahidi. Lakini katika Yohana 8:14, wahubiri wenzangu hapa vijana wamesoma, shahidi mwaminifu kwa sababu yeye ni wa kweli, anakiri ya kwamba kweli ninajishuhudia, ila sina njia nyingine, na leo nitawaonyesha sina njia nyingine, kwa sababu ushuhuda wa kwangu huu, ushuhuda wangu huu ndio kweli. Sio kwamba ni wa kweli. Ushuhuda wangu ni kweli. Kuna tofauti kusema ya kwamba ushuhuda wangu ni wa kweli na kusema ya kwamba ushuhuda wangu ni wa kweli. Ushuhuda wa kweli tunaweza tukajadiliana, lakini inapokuwa ya kwamba ushuhuda wangu ni kweli, full stop, full stop, hakuna mjadala. Umeanzia kwangu, unaishia kwangu. Mimi ni amina, mimi ni kweli, ninavyojishuhudia ushuhuda huu ni kweli. Alafu akawaambia, mimi ninajua nilikotoka. Haleluya! Nimetoka juu, ni wa juu. Ninyi hamjui, ninyi ni wa chini. Wapendwa, hata tunapomwabudu Mungu tumwabudini tukijua ni wa juu, sisi ni wa chini. Wapendwa waimbaji, tunapomwimbia tukumbukeni yeye ni wa juu, sisi ni wa chini. Tunapocheza vyombo, yeye ni wa juu, sisi ni wa chini. Tunapohubiri, yeye ni wa juu. Wapendwa, yeye ni wa juu, sisi ni wa chini. Na hivyo inapofika kwenye ushuhuda wake, yeye anajua, sisi hatujui. Anayemjulisha mwenzake ni yule anayejua. Wajibu asiyejua ni kupokea ushuhuda wa anayejua, mpaka pale yule asiyejua ajinyanyue katika kiburi chake, ajilinganishe na anayejua. Anasema, mimi nilikuwepo huko juu, ninyi hamjafika. Ushuhuda wangu ni kweli. Anatoa hoja nyingine nzito ya kwamba Torati yenu inasema kwa ushuhuda watu wawili neno linasimama. Mimi ni kweli ninashuhudia, lakini sikilizeni wapendwa, yupo anayenishuhudia, Baba yangu ananishuhudia. Haleluya! Jamani, hapo katikati ukisikia ujumbe unakugusa, usisikie mimi, sema amina.
Hata nilitaka kuwafundisha namna ya kusikiliza nyimbo. Usingoje wakimaliza ndio amina kubwa. Wimbo ulioimbwa na wenye ujumbe huko katikati utazisikia amina. Mahali panapokugusa, nilikusikia mzee. Hapo katikati kuna kaujumbe kana kuhusu wewe, unasema amina. Ukisema amina ni kweli. Hivyo ndivyo ilivyo. Wakati huo umeingia katika roho wa wimbo. Lakini vivyo hivyo yupo anayenishuhudia, na huyo si mwanadamu, huyo ni Baba wa mbinguni. Ikiwa mtakataa ushuhuda wangu, angalau kubalini ushuhuda wa Baba yangu aliyenituma. Kubalini. Na jana ni tukaanza kidogo safari ya kuangalia ushuhuda wa Baba, kitabu cha Ufunuo. Mnaokumbuka, fungua Biblia yako, twende kule, tutakaa kidogo na kitabu cha Ufunuo leo. Kwa hivyo chukua Biblia yako kwenye gombo, chukua Biblia yako kwenye iPad, iPhone yako, simu. Hebu twende pamoja. Tulisema jana ufunuo ni wa nani? Ufunuo ni wa nani? Haleluya, mmeongoka jamani. Sio wa Yohana, sio wa Yohana. Yohana hana ufunuo. Ufunuo huu wa kitabu cha Ufunuo ni ufunuo unaomhusu Yesu Kristo. Ni ushuhuda wa Yesu Kristo. Ni ushuhuda wa shahidi mwaminifu. Ni nani mtunzi wa ushuhuda huu? Mwanzilishi ni nani? Ni nani? Ni Mungu Baba, sio Yesu mwenyewe, la hasha. Ni Mungu Baba ambaye ana uhuru wa kufanya mapenzi yake, na kwa mapenzi yake ameamua kutoa ushuhuda wa mwanawe. Wow! Anatoa ushuhuda wa mwanawe. Na huu ushuhuda anapoutayarisha, unapokuwa tayari, na natumia lugha za kibinadamu, anaamua ushuhuda huu wa Yesu Kristo haukai na Baba. Haukai na Baba, japokuwa unatoka kwa Baba unakwenda. Ushuhuda wa Yesu haukai. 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 Na anayeonyesha mfano ni Baba mwenyewe. Haukai. Baba akautoa ushuhuda wa mwanawe akampa nani kwenye Ufunuo? Akampa nani? Mbona mnasema kama mna mashaka? Akampa nani jamani? Akampa mwanawe. Sasa angalia, la ajabu ni hili. Baba anaandika, anatoa ushuhuda unaompa mwanawe anapotaka utoke. Anayempa kwanza ule ushuhuda ni huyo mwanawe ambao ushuhuda unamhusu. Na hapa ndipo nilitaka niwafikishe, niwaambie. Kwa sababu Baba ametoa ushuhuda na huo ushuhuda ni wa mwanawe. Na Baba ameonyesha ya kwamba ushuhuda wa mwanawe ukiupokea hubaki nao. Mwana ana uchaguzi gani? Hana njia. Atoe ushuhuda, lakini ushuhuda wa nani? Wake yeye mwenyewe. Halafu wanakuja wanamshuhudia ya kwamba wewe ni muongo. Ameagizwa na Baba ya kwamba ushuhuda wa mwanawe haukai. Haukai. Kwa hivyo anajishuhudia yeye mwenyewe ndiyo, lakini ushuhuda hauna chanzo katika yeye. Ushuhuda huu unatoka kwa Baba, japokuwa unamhusu yeye. Na ndiyo maana kwa ujasiri Yesu anasema, sikuja kuyafanya mapenzi yangu, nimekuja kuyafanya mapenzi yake aliyenituma. Na mapenzi yake ni utoe ushuhuda wa Baba unaonihusu kwa watu wake. Haleluya. Na kwa uaminifu anafanya hivyo. Kwa ujasiri anafanya hivyo. Na wapendwa, ikiwa kuna kitu kigumu ni kutoa ushuhuda wako mwenyewe. Kwa sababu jambo la kwanza watu watasema nini? Anajivuna. Yeye kila kitu ni yeye tu mwenyewe mwenyewe. Hata sisi tupo. Hata sisi tupo. Yeye mwenyewe, yeye mwenyewe. Wakamkamata, wakampeleka pembeni ya mlima ili wamtupe.
Wakasahau ni Emmanuel. Wakachukua mawe ili wampige, wangetupa tu mawe yangepigana wao kwa wao, manake yeye haonekani. Ni Emmanuel. Ikiwa Yesu alidiriki kutoonea aibu ushuhuda unaomhusu yeye aliye mnyenyekevu, ambaye kwa silika ya unyenyekevu husemi mambo yake wewe mwenyewe, lakini kwa sababu utume wake ni huku afanya mapenzi ya Mungu, hakukaa na ule ushuhuda. Yesu akachukua ule ushuhuda, akadiriki, akautoa ushuhuda wake yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Na ule ushuhuda haukukaa na Yesu, kwa sababu ushuhuda wa shahidi mwaminifu haukai, unatolewa. Na hivyo ukatwaliwa sasa na nani? Sasa elezeni vizuri, malaika alibebaje? Malaika alibebaje? Ni hand delivery, sio ya kutumatuma tu, ni ujumbe muhimu. Huu unabebwa kwa mkono, ni nyeti. Ni nyeti. Beba kwa mkono na viumbe walio kamili. Beba, beba, beba ujumbe huu. Ujumbe huu malaika akaubeba kwa mkono, akaupeleka kwa nani? Akaupeleka kwa Yohana. Yohana akaagizwa, akaambiwaje? Wale mnaosoma, andika, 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 andika. Yohana, wapendwa, fahamuni mahali alipo. Yuko kwenye gereza kisiwani, kwenye ukiwa, mazingira yasiyofaa, mahali pa upweke, mahali ambapo hata cha kuandikia unatoa wapi, mahali ambapo anakabiliwa na kifo. Yohana anaambiwa andika, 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 andika. Wewe ungefanyaje? Mimi ningesema Mungu ataelewa hata nisipoandika, niko gerezani hapa. Hata unaandikaje mbele ya kifo, unaandikaje? Halafu umri wangu unaniambia andika, vijana wapo, vijana wapo. Lakini Bwana asifiwe, mtumishi wa Mungu alipoambiwa andika, Yohana akaandika. Kwa nini Yohana aliandika? Ujumbe wa shahidi mwaminifu haukai. Haukai jamani, jamani, haukai. Si kwa agizo la mwanadamu, si wachungaji hawa, wala si Yesu mwenyewe. Baba, Baba, Baba anasema ujumbe wa mwanangu haukai. Mimi nimehusika, mwanangu amehusika, malaika wamehusika, umefika kwako. Yohana wa leo, ujumbe wa shahidi mwaminifu uko maishani mwako. Ndio maana uko hapa, uko kwenye nyumba yenu, upo bahasha lile lililobebwa kwa mkono wa malaika, upo nyumbani kwenu. Unajua nini? Ule ujumbe uko kwenye biashara yako, upo, upo kwenye kazi yako pale ofisini, upo pale sokoni unapouza, shambani unapolima. Ujumbe wa shahidi mwaminifu waliotangulia wakapewa huo ujumbe, wamefanya uamuzi wao, uaminifu wao, ndio maana bahasha imekufikia. Unao. Unafanya nini nao? Kilichoko mkononi mwako ni cha moto, hakikai.